Hesabu yetu tunatakiwa tushinde mechi 10. Leo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kimahesabu bado mechi nyingine 9. Tukishinda hizo sasa tunaweza kuanza kutafuta oda, kuwasiliana na wale wenye gari la parade, kujua linakuja lini, itaanzia ruti gani na nini. Lakini kwa sasa hivi focus yetu ni kuhakikisha tunashinda michezo 9 inayokuja mbele inshallah.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani Ali? Mnacheza na Ihefu ambao kama vile mlikuwa mna tension kubwa kabla ya kuingia kwenye mchezo huu. Mmepata mabao 5.
Unajua Ihefu sasa hivi nimesikia wanamiliki mpya. Kuna mtu amechukua hii timu. Na kimsingi ni kama mtu ambaye ameuziwa mzigo wa bangi bila mwenyewe kujua. Au ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kujenga katika eneo ambalo lilikuwa la makaburi, alafu akasafisha akaenda kujenga nyumba yake. Au ni sawasawa na mtu ambaye kanunua nyumba ambayo marehemu amekufa na usia wake, hajaachia mtu ndani ya rithi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vina migogoro. Sasa wananchi tulikuwa tunamtafuta Ihefu kwenye 18 zetu. Leo amejaa vizuri kabisa. Yaani leo ndio tumemalizana naye vizuri. Tumempa kitu ambacho anatakiwa tuheshimiane naye huko mbele.
Okay.
Tulichompatia leo Ihefu ni salamu za kuheshimiana. Na tulikuwa tunaongea hapa na kocha Meki, kama mlimuona hapa, tulikuwa tunaongea na kocha Meki, ni kocha mzuri. Nikaa namwambia kocha, haina haja wewe kujisikia vibaya, kwa sababu hizi tano wewe ni mtu wa 8 msimu huu umechukua. Kwa hiyo hata unapopita mtaani ukitembea usijisikie unyonge. Huu mzigo, kesi hii haikuwa ya kwenu, nyie mmekuja tu bahati mbaya, ndio hivyo mmeuziwa kiwanja cha urithi na hamkufuatilia vizuri, hili balaa limewakumba. Lakini hizi tano tano hizi nyie ni watu wa 8. Yaani kuna watu 7 wametangulia wamechukua hizi tano tano. Kwa hiyo asijisikie unyonge. Na mwenyewe amekiri bana, mechi ilikuwa nzuri, of course na wame create nafasi, kitu tulivu wa kufunga. Lakini hii dozi narudia kuwaambia tena ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeshapiga tano tano, hii ni mechi ya 8 msimu huu. Nawaambia, na hii ni ahadi yangu, mje mniulize mwisho wa msimu. Msimu huu hautaisha, tunakwenda kuidouble hii dozi. Kuna mtu atachukua 10 hapa. Haya maneno yangu nawaambia leo.
Mara ya tatu unazungumza.
Mara tatu, kuna mtu msimu huu hautaisha atachukua 10. Kama sio hapa basi kwenye uwanja wake atakaochagua kuchezea. 10 zinakuja. Nyie fuatilieni vizuri sasa hivi. Timu itakayoanza inaweza kafunga 3, wanaokuja wanaweza kafunga 2. Maana yake hawa wanaoanza wakifunga 5, alafu baadaye Magician Okrah akija naye akiweka nyingine 5, 10 zinapatikana vizuri kabisa. Wala sio swala la kusubiri sana, ishia dalili, 10 zinakuja. Hawa wanakuja kuja mbele hapa. Hizi salamu zitawafikia vizuri.
Kwa mtazamo wako hizo 10 zinakwenda kumdondokea nani?
Yoyote ambaye alicheza cheza kwenye usajili, yoyote ambaye aliuza timu. Kuna watu wameuza timu na hawajui kama ameshauza timu. Sasa ukija kucheza na Yanga kama umeshauza timu na hujui kama umeuza, jiandae.
Kama umeuza timu na haujui.
Haujui, ujiandae.
Miaka 5 iliyopita.
Pia kama wewe wakati watu tunakwenda kusajili dirisha dogo, tunaenda kuleta kina Magician Augustine Okrah, tunakwenda kumleta Joseph Gede, tunakwenda kumleta Shayani Ibrahim, wewe unakwenda kuchukua Jobless, unakwenda kuchukua Fred Vunjabei, tutafutiana lawama mzunguko huu unaokuja, tutafutiana lawama. Sisi tumewaambia mzunguko huu wa pili 10 zipo, atakayezipokea subirini.
Ali, mechi ya 6 mfululizo kwa Mudathir Yahya basi anaweka kamba.
Leo sasa hajapiga simu. Simu hajapiga leo.
Hajapiga leo simu.
Ameniambia salio aliyokuwa nalo ameliriserve. Kuna mtu anataka kuwasiliana naye hivi karibuni.
Hapa hapa.
Sijui wapi, lakini ameniambia bwana salio nimereserve kidogo. Ndio maana leo sijawasiliana na watu wangu. Ila na simu nitaipiga hivi karibuni. Ndio maana nimereserve salio. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmeangalia mechi na hamjamuona muda yule akitoa simu yake, mjue salio limehifadhiwa. Hivi karibuni kuna mtu anakwenda kufanya mazungumzo na Mudathir Yahya basi.